Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, leo nimeamua kuja na somo hili hapa, jinsi gani ya kumvuta mwanaume ima mwanamke ndani ya masaa 24 tu, yani ndani ya siku moja. Kuna watu tumeshataabika kukimbiwa na waume zetu, wake zetu. Kwa hiyo leo watoto zetu kwenda mbali na sisi, wafanyakazi wetu, basi hii haijalishi kwa sababu manuizi yake yapo kwa ajili ya kuvuta, kuita, kurudisha kitu. Mfano mtu amepotea nyumbani kwako, mtoto wako nani na kadhalika, hata kama amepotea kwa kichaa, kuondoka nyumbani kwa miaka mingi, basi hii ina uwezo wa kumrejesha mtu huyo biidhnillah. Kitu cha kuzingatia kabisa, yani ni kiumbe ambaye wa kumrejesha mtu aidha wa kike ama wa kiume. Na haya manuizi yake unayoyaona ya Kiarabu, maana yake ni majini hawa wanatumwa kwenda kuvuta ama kumrejesha huyo muhusika wako. Kwa kitu kinachohitajika hapa, unapoona kwamba ni sehemu pa kuandika jina la mwanamke, nimepigia mstari wa blue na nimeweka jina la mwanamke. Utaweka jina kwa lugha ya Kiarabu. Kama huwezi kuandika lugha ya Kiarabu jina lako, tafadhali njoo inbox kwangu, tuma jina lako kamili kwa spellings usizikosee, basi nikuambie jina lako kwa Kiarabu, nikutumie jina lako kwa Kiarabu. Sawa sawa. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya kwanza pa kuweka jina la mwanamke ambaye huyo mkusudiwa, huyo aliyekimbia ndio unapaswa kuweka hapa mwanzoni. Alafu hapa mwishoni ni sehemu pa kuweka jina la huyo mwenye shida. Ukiangalia vizuri hii talasimu ni mbele, basi ubavu wa kushoto ni sehemu pa kuweka jina, na chini kabisa kwenye miguu yao hapa nimeweka sehemu pa kuweka. Hapa utaweka jina la kwako wewe mwenye shida. Baada ya hapo ndani ya hii talasimu kwenye vichwa vya hawa kiumbe wa kike na wa kiume, basi hapa ni sehemu pa kuweka majina. Kama unayemuita ni mwanamke, basi utaweka kwa huyo mtu aliyeinama, na kama unayemuita ni mwanaume, basi utaweka kwa huyo mtu aliyesimama. Kwa hiyo hii ina uwezo wa kuvuta, kuita mtu ambaye aliyekimbia, lakini pia waweza kuitumia katika biashara, mvuto wa biashara, ila kuna vitu vya kubadilisha. Naam, lakini leo nimeamua kukuletea hilo mwanafunzi wangu katika YouTube channel yetu hii namba 2. Password yake, hakikisha password yake, siku yake ya kuiandaa ni Jumatano. Vitu vya kuvizingatia, upate kusti au kisti, uvumba au jawi, ubani maka pamoja na ubani zuhura, kungumanga uitwange upate unga, na ukipata unga yake ni vizuri. Iriki utwange upate unga, na kama ukipata unga wa iriki ni mzuri. Filfil abyadh. Hivi vitu vyote vinapatikana katika maduka ya kisuna na maduka ya dawa za asili, na vitu vingine vinaweza kupatikana gengeni kama iliki na kungumanga. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, vitu hivi ndio utakuwa unavifusha, unachoma na kwa kuisomea talasimu yako hii, kwa kuisomea dua surati Fatiha aya ya kwanza mpaka ya 5. Hakikisha mwanafunzi wangu vitu hivi unavifatisha kama nilivyoeleza, kwa sababu kuna mwingine hasikilizi vizuri. Sijui nimeeleweka. Utaisomea mara 35. Somea surati Fatiha aya ya kwanza mpaka ya 5 mara 35. Kama hujui, nenda Google Translate Kiarabu tu Kiswahili, basi utaweza kusoma surati Fatiha kwa lugha ya Kiarabu. Yani unaisoma kwa Kiswahili lakini matamshi yanatamkika kwa Kiarabu. Tafuta masahafu ambayo ya tafsiri ya Kiarabu kwa Kiswahili. Naam. Ukishamaliza kuiandaa talasimu hii, baada ya hapo itundike juu ya mlango wako, yaani ikunje vizuri anzima yako, itundike juu ya mlango wako wa barazani au wa uani au wa chumbani kwako, au izike chini ya moto, yaani kwenye majivu, au nenda kaitundike katika mti mkubwa. Talasimu hii itamvuta mwanaume au mwanamke aliyekusudiwa kuvutwa ndani ya saa 24 tu, na hii talasimu ina nguvu ya kumvuta huyo mtu hata kama alifungwa na minyororo. Inamvuta mtu kama vile mbwa jike mwenye hamu ya kufanya mapenzi na kumvuta mwanamume Kokote alipo. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Mimi najihusisha na uuzaji wa madawa jumla na rejareja, lakini pia mwanafunzi wangu, mimi ni mtunzi wa vitabu. Nimeshatunga vitabu vingi na vyote viko sokoni. Kwa hiyo we mwanafunzi wangu, jukumu lako kuja kununua tiba. Tiba ya vitabu haiozi na haiharibiki leo wala kesho. Kwa hiyo njoo zingatia hilo. Tunapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika Buza kwa Mama Kibonge, njoo mpaka roundabout hapa msikitini, uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapa uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718 94 66 68. Wasiliana na Babu Bidabida kwa namba za simu 07 65 45 89 mwisho 10. Ni follow Instagram, Facebook na Twitter, natumia Babu Bidabida. Wabillahi tawfiq wa adha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.